Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya bani Adama, enyi wanadamu, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni pambo lenu kila mnapokwenda msikitini. Hii ni Suratul A'raf aya nambari 31. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu zimuende yeye na baba yake. Almuradu bizinati fil aya, makusudio ya pambo katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, athiyabu fi salati, ni vazi ama nguo katika swala. Maana ya maneno ya Allah jalla fi'ula kwa kupitia kauli ya Abdillahi mtoto wa Abbas, maana yake enyi wanadamu, vaeni mavazi yenu, vaeni nguo zenu kila mnapokwenda msikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Ndiyo maana ya maneno ya Allah jalla fi'ula. Nenda kwenye tafsiri Tabari ukurasa 154, hayo maneno utayapata. Waqala As-Saadi fi tafsirihi, amesema As-Saadi katika tafsiri yake, usturu auratikum, hifadhini tupu zenu, inda salati kulliha, katika swala zote mnazoziswali, fardhiha wa nafliha, swala za faradhi na swala za sunna. Fa inna sataraha zinatun lilbadani, hakika kuhifadhi uchi au tupu ni pambo la mwili kwa mwanadamu. Kama anna kashfaha yada'u albadana qabihan mushawihan, kama mfano unapoliacha vazi usivae nguo, inapelekea mwili wa mwanadamu kuonekana unatisha na mwili ule umekaa vibaya. Na kweli ukitaka kuyajua haya, nenda kwenye lile kabati lako uangalie kile kioo ambacho kimetoka juu mpaka chini. Ikiwa umelivaa lile vazi kama ilivyokuja amri ya Allah jalla fi'ula, kisha uangalie mwili wako upo katika hali gani, upo katika sifa gani ikiwa umeyavaa mavazi. Kisha baada ya hapo vua yale mavazi yako uwe kama ulivyozaliwa, alafu jiangalie kwenye kile kioo, vipi mwili wako utakuwa unauona wewe mwanadamu. Vazi unapolivaa ambalo Allah amekuamrisha uitekeleze amri ya kulivaa vazi hilo, leo unapotembea ukaingia ofisini, ndiyo pale rafiki yako anakwambia leo mashallah umetoka vizuri. Kwa lugha ya Kinairobi umetokelezea. Lakini jaribu siku moja, na sidhani kama utawahi kufanya, uende kazini ikiwa kama umezaliwa, alafu uangalie nani atakupongeza, akwambie mashallah mwili wako upo vizuri, bali utawakimbiza watu katika ofisi utakayoingia. Kwa nini? Watakuona wewe ni mwenda wazimu, hauna akili kamili. Kayangalie maneno ya As-Saadi katika tafsiri yake ukurasa 154. Waqala Ibn Qudama fil Mughni, na amesema Ibn Qudama katika kitabu kinachoitwa Al-Mughni, anna satara al-aurati ani nadhari, hakika jambo la kuustiri uchi wako watu wasiweze kuuangalia, bima la yasifu albasharata, Kwa kitu ambacho kitapelekea ngozi yako isiweze kuonekana, wajibun, jambo hili ni lazima. Wa shartu li sihhati salati, na hili ni sharti la kukubalika sala ya Muislamu. Kuvaa vazi lako ukaja mbele ya Allah jalla fi ulah kwa ajili ya kumfanyia ibada yeye, jambo hili ni lazima wala sio khiari, lakini pia ni sharti la kuifanya swala yako ikubalike mbele ya Allah jalla fi ula. Nenda kwenye juzuu yake ya kwanza ukurasa 413, hayo maneno utayapata. Waqala Ibn Hajar fi al-Fath, amesema Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu al-Fath, dhahaba al-jumhur, wamekubaliana maulama wote, ila anna satara al-aurati, katika jambo la kuhifadhi uchi ama tupu, min shuruti salati, ni miongoni mwa sharti za sala. Pia haya maneno ukiyataka nenda kwenye kitabu Fathul Bari, kitabu nambari 1 ukurasa 466, haya maneno utayapata. Faman salla, yule ambaye ataamua kusali, wa huwa kashifun liauratihi, na hali ya kuwa mwili wake uko wazi, bimaana yuko uchi, yuko tupu, fa inna salatahu la tasihu, hakika ya sala yake haikubaliki. Mtu ambaye ataamua yeye mwenyewe binafsi, leo acha nimuelekee Allah jalla fi ula kama alivyoniumba, kama nilivyozaliwa, ukaswali uchi, tambua hiyo sala yako Allah jalla fi ula hawezi kuikubali.